Ni Meresha Owiti. Leo ni Januari tarehe 1 mwaka 2017. Ulimwengu mzima uliukaribisha mwaka mpya kwa shangwe na hoihoi. Mwanahabari Nick Wambua anakuletea mseto wa taarifa hiyo.
Rangi, anga zilitanda shangwe na vigelegele makanisani hapa Nairobi wakati wa kuukaribisha mwaka mpya mwaka 2017. Usalama ulipewa kipaumbele katika makanisa haya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaingia mwaka mpya salama salmini. Kwa msisimko mkubwa, wengine wakajimwaya mwaya katika vilabu vya burudani kama hawa waliorusha roho katika kilabu ya Nyama Villa mtaani Kayole hapa Nairobi.
Mwaka mpya ikuwe tu na amani, ikuwe tu mzuri, upande wa kazi si tuko sawa.
Juu hii mwaka naona ni kaa itakuwa poa, sioni kama itakuwa mbaya ka last year.
Ibada za shukrani kwa Maulana zikaendelea asubuhi. Askofu kiongozi wa dini ya Kianglikana Ole Sapit akiongoza ibada katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi.
So it is my anticipation that this year is going to give us the best of years, the best of elections, and it is my prayer and belief that we are going to have a peaceful general election.
Katika bustani ya Uhuru, Wakenya wakafurika mapema leo kuanza mwaka mpya, angalau kwa kufurahisha nafsi pamoja na familia, kwa kuendesha mashua hizi, kubebwa kwa ngamia na farasi na michezo mbalimbali.
Nimekuja hapa kuleta watoto na wajukuu washerekee.
Tumepata mwaka mzuri mpya, ndio maana tumesema hatuwezi tukaa kwa nyumba, tukuja hapa tusherehekee.
Ni wakati ambao pia Wakenya wengi wana matumaini mengi na mambo si haba ya kutekeleza.
Niko na goals nataka kuachieve. Naomba tu Mungu anisaidie.
Naomba huu 2017 ikuwe wonderful than ile miaka yote nimeshakaa.
Mwaka 2017 ukiwa mwaka wa uchaguzi mkuu, Wakenya wengi wakiwemo viongozi wametaka Wakenya kudumisha amani. Nicholas Wambua, KTN.